Naam, ni siku nyingine tena tumekutana mtazamaji katika kipindi cha Maisha Clinic. Karibu sana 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 sana, tuambatane pamoja katika saa hii moja ya kipindi hiki hadi pale tutakapofika tamati. Ni kipindi ambacho haukujia kila siku za wiki inapofika Jumanne saa 3:30 na marudio basi ya kipindi hiki ni Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Hivyo basi karibu sana tujifunze masuala mbalimbali yanayohusu swala zima la afya ya akili, masuala ya maisha kwa ujumla wake, mafanikio yako wewe binafsi, namna gani basi uweze kufanikiwa kimaisha. Yote haya unayapata katika kipindi hiki cha Maisha Clinic kama ambavyo jina lenyewe lilivyo, Maisha Clinic. Kwa hiyo maisha kwa ujumla wake, kwa sababu tunaamini ya kwamba akili yako ikiwa timamu, ukiwa vizuri, unaweza ukawa mtu bora, mtu ambaye utaamua vizuri, na hata katika masuala ya maisha maisha yako pia na yenyewe yatakuwa bora, kwa sababu una reason vizuri, unafikiri vizuri, unachangamana na watu vizuri, kwa sababu pia hata na yenyewe kuchangamana na watu na yenyewe pia hiyo ni elimu.
Kabisa.
Yes, mimi ni Anet Nyoni, pamoja nami niko na Elton Modest. Hii leo tukiwa bado tunaendelea katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya Maisha Clinic, lakini tukiwa tunaendelea na mada ambayo juma lililopita tulianza nayo, tabia za mafanikio. Tabia za mafanikio tulianza mahala fulani hivi na mwalimu wetu hapa Elton alituambia kwamba kuna aina tano, kuna vitu vitano ambavyo tukiifuatisha hivyo basi tutapata hayo mafanikio, hizo tabia tano. Sasa juma lililopita tulitazama tatu, tukaacha kiporo, tukasema kwamba hizi mbili wacha juma lijalo tukifika basi tutaanza nazo, na ndizo ambazo hii leo tunaendelea nazo. Na nikukumbushe kwamba Elton yeye ni muelimishaji. Elton yeye ni mwalimu kwa taaluma, ni mwalimu wa masomo ya sayansi, lakini Elton pia yeye amekuwa akielimisha katika swala zima la afya ya akili kwa sababu yeye anaishi na hilo tatizo. Na Elton pia yuko na taasisi isiyokuwa ya serikali, taasisi ambayo inatoa uelewa wa masuala haya ya afya ya akili katika jamii. Lakini zaidi sana Elton yeye ni mwandishi wa vitabu mbalimbali vya maendeleo binafsi ya kwako wewe binafsi, lakini pia vitabu vya masuala ya afya ya akili. Na moja kati ya vitabu hivyo vingi alivyonavyo, kimoja wapo ni hiki hapa ambacho unakiona hapo mezani. Tunasonga mbele. Elton, karibu sana. Ni furaha yangu tena leo kuwa pamoja nawe hapa katika tabia zile mbili zile.
Asante sana dada Anet.
Yaani juma lililoisha ilikuwa ni hamna namna, kwa sababu ndio muda tu hatuwezi kushindana nao.
Kabisa.
Kwa tamani yani kufahamu na yale mawili ambayo tulikuwa tumeacha. Lakini pengine Elton, kabla ya kuendelea kusonga mbele, tuanze kidogo kumkumbusha, pengine tuna mtazamaji wetu mpya ambaye hii leo juma lililopita hakuwa pamoja nasi, tumpitishe tu katika mada yetu, lakini zaidi sana pia kufahamu we Elton kidogo tu na mada yetu kwa namna ambavyo tuliishia juma lililopita.
Asante sana dada Anet, nimefurahi pia kukutana na wewe juma jingine.
Ndio.
Nianze kwa utambulisho. Jina langu ni Elton Modest, ila nikiwa katika masuala ya kikazi kama hivi napendelea kuitwa Modest. Elton wananiita wanafamilia na watu wa karibu sana. Kwa hata nikiwa usingizini nikipokea simu nikasikia Elton, najua huyo mama huyo. Huyo mama, lakini nikipokea simu Modest, najua hii simu ya kazi. Kwa hiyo napendelea kuitwa Modest, jina langu ni Modest. Modest ni nani? Modest ni mwalimu wa masomo ya sayansi. Kwa hiyo kwa taaluma mimi ni mwalimu wa masomo ya sayansi, lakini pia Modest ni mwandishi wa vitabu vya maendeleo binafsi na afya ya akili. Mpaka sasa nimeandika vitabu 13. Kitabu changu cha kwanza kilichotoka nikiwa bado mtoto kabisa ni hicho, nilikuwa bado mdogo, sijamaliza hata masomo yangu ya chuo.
Na hata kisura unakaa mdogo mdogo.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo baada ya hapo vimefuatia vitabu vingine 12. Kwa jumla viko vitabu 13. Kwa kuna mengi ya kujifunza kutoka kwangu linapokuja swala la vitabu.
Yeah.
Lakini mwisho kabisa, Modest ni mwanzilishi wa taasisi ya Mental Disorders Awareness Organization, taasisi sio ya kiserikali inayoelimisha jamii kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Kwa kifupi, taasisi hii inaitwa Mdao. Sasa mtu anaweza akasema kwa nini Modest aliamua kuanzisha taasisi ya kuelimisha jamii kuhusiana na swala zima la afya ya akili? Ni kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa mwanga wa changamoto za afya ya akili. Huu ni mwaka wa 13 nikiwa ninapitia changamoto za afya ya akili. Kwa hiyo tangu nikiwa mdogo sana nilianza kupitia changamoto, nikafikia kutaka kukatisha uhai wangu mara tatu. Namshukuru Mungu leo hii niko hai na naweza kuelimisha hivi, lakini kikubwa zaidi kilichonisukuma ni kuona kwamba jamii haina uelewa kuhusiana na masuala ya afya ya akili.
Ndio.
Hujaonekana kwenye mtihani, mwalimu anauliza ulikuwa wapi, naambia nilikuwa naumwa. Shida nini? Depression. Depression ni nini? Sonona. Sonona, sonona nini hiyo?
Ni nini?
Nikaona sasa kuna changamoto hapa, inabidi tuanze kuelimisha jamii. Na huwa mara nyingi tu nikienda katika vyombo vya habari nikatambulishwa kwamba huyu jina lake ni Modest na leo atakuja kuzungumzia afya ya akili kwa sababu yeye ni mgonjwa wa akili. Nasema, huyu Mbona haonekani?
Mbona haonekani?
Kwa hiyo hii ikanijengea picha fulani, wanafikiri kwamba
Kwa sababu ya kuna perception ambayo watu wako nayo kusema mgonjwa wa akili pengine mtu anataka unatembea barabarani unaongea peke yako unaokota makopo na vitu vingine kama hivi.
Kabisa, lakini afya ya akili ni jambo pana sana.
Ni pana.
Tangu tuanze kulijadili mwezi wa pili nafikiri ilikuwa hatujamaliza hadi leo hii.
Kabisa, kabisa. Kwa unaweza kuona namna
Hatujamaliza, kwa afya ya akili ni kwa kiasi gani ni pana sana. Kwa hiyo hayo ndio mambo ninayofanya, lakini leo hii ninatamani kuelimisha kuhusiana na swala zima la maendeleo binafsi na jinsi ya kujiboresha katika maisha. Maisha Clinic. Huwa kila nikikaa nyumbani, nikiwa mwenyewe, nikiwa wapi, natafakari ni kwa jinsi gani tunaweza tukagusa maisha ya Watanzania. Kipindi chetu tunaweza kikagusa maisha ya Tanzania, nikagundua kwamba tuwaguse katika nyanja zote. Kuna watu ambao wanasema kipindi chako ni kizuri, nilipenda, ila mimi sina shida ya afya ya akili. Nilisikia kuna hayo mambo mengine ambayo unayafanya, kwa nini usije ukatufundisha siku moja?
Ndio.
Nikaona kweli kuna wakati wa kuja kufanya hivyo, na dada Anita akalibariki. Kwa nashukuru sana Tumaini Media. Leo nitakwenda kuelimisha kuhusiana na tabia za mafanikio.
Ndio.
Mada hii ya tabia za mafanikio tulianza kuitazama wiki iliyopita. Nilifikiri tutaimaliza ndani ya kipindi kimoja, lakini inaonekana kulikuwa kuna mambo mengi mazuri ya kuzungumza.
Ni pana mno kabisa, kabisa.
Kwa hiyo tukaishia kutazama tabia tatu. Hata hizo tatu hatukuzimaliza vizuri. Kwa hiyo napenda niwakumbushe watu zilikuwa ni tabia zipi, lakini tabia nianzie pia kwenye tabia ya tatu katika kuielezea vizuri.
Vizuri. Sawa.
Nashukuru sana.
Karibu sasa kwa kuanza kukumbushia, tutaje kwanza zile pengine tabia tano na zile tatu ambazo tulishazizungumzia juma lililopita, japo kidogo, alafu tutakuja kumalizia hizi mbili ambazo tuliweka kama kiporo na leo ndio tunaendelea nao.
Asante. Cha kwanza kabisa napenda kuanza na maana ya tabia za mafanikio. Kwa sababu kaa bila mtu kuelewa maana, mimi ni mwalimu, mtoto asipoelewa kichwa cha habari utapata wakati mgumu sana kumwelimisha huko anakoendelea yeye.
Kabisa kuelewa mada yenyewe.
Kwa hiyo tabia za mafanikio ni kama unavyosikia kwamba ni mambo ambayo ukiyafanya, ninakuhakikishia kama ukiyafanya kwa uaminifu na kwa uendelevu utapata mafanikio, iwe leo, iwe kesho au siku zijazo, lakini ni uhakika kwamba utapata mafanikio. Sasa tabia za mafanikio zipo nyingi sana, lakini badala ya kukwambia zipo nyingi na kukwambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, nikasimame njia panda, nimekuchagulia tano tu ambazo nimezifundisha kwa maelfu ya watu wakazitumia zikawaletea matokeo, tabia ambazo mimi nimeziishi na zikayafanya maisha yangu kuwa hivi yalivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nina uhakika. Sasa kabla ya kuendelea, naomba niseme kwamba kuna mambo kadhaa ambayo nilikuwa ninayaandika kabla kuja kwenye kipindi nikiwa nina hofu kwamba naweza nikasahau baadhi ya mambo hayo, kwa hiyo nitasoma.
Ndio.
Jambo la kwanza, naomba Mungu anijalie unyenyekevu sana ninapokwenda kufundisha mada hii. Nilitangulia kulisema hili hata wiki iliyopita na hapo kabla kwamba naomba Mungu anisaidie sana unyenyekevu. Unapoelimisha watu wana mitazamo tofauti. Kuna mwingine akasema sasa huyu kijana mbona ni motivation speaker? Mbona anajifanya anajua vitu? Mbona mtoto mdogo huyu? Hapana, naiongea haya kwa unyenyekevu mkubwa sana, na nia yangu ni kuelimisha jamii na kuona kwamba jamii inapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Mafanikio yanayozungumzwa hapa sio mafanikio ya kiuchumi, ni mafanikio katika nyanja tofauti tofauti. Kama ulifuatilia kipindi wiki iliyopita uliona hata kiroho, kama utafuata tabia hizo utakuwa vizuri kiroho.
Yeah.
Lakini kwa upande wa wewe mwenyewe kujisimamia na kutekeleza malengo yako utakuwa vizuri. Tunavyoendelea utakuja kugundua kwamba hata kiuchumi utakuwa vizuri, kwa sababu ukiwa na tabia ambazo ni bora utaanza kupata matokeo mazuri katika maisha yako.
Yeah.
Kwa hiyo naomba Mungu anisaidie sana unyenyekevu ninapoyaelekeza haya. Mwingine siseme mbona ameongea kwa ukali katika hili.
Mbona anatufokea?
Mbona anatupokea? Hapana, hapana, naomba Mungu anisaidie katika hilo. Kwa hiyo cha pili ni hiki ambacho nilikuwa nimekisema, Maisha Clinic natamani iwe clinic inayowagusa watu mentally, physically and spiritually, kiakili, kimwili na kiroho kote, yani iwe ni full package.
Yeah. Kiroho pia.
Ndio. Kingine napenda kusisitiza kabla ya kuanza, huwa mimi najifunza kutoka kwa watu mbalimbali, watoto mpaka watu wazima. Kwa hiyo mojawapo ya nyakati ambazo niliwahi kujifunza ni wakati fulani nilihudhuria semina. Ile semina mtu wa kwanza kufundisha alikuwa anaitwa Good Hope Heaven. Huyu kakangu Good Hope Heaven kabla ya kuanza kufundisha alisisitiza, jina lake maarufu kwenye mitandao ya kijamii ni Mshambuliaji. Alisema, kabla hamjaanza kunisikiliza naomba kusisitiza. Nasema hivi, listen attentively and intend to learn. Listen attentively and intend to learn. Sikiliza kwa umakini na udhamirie kujifunza. Lakini alipomaliza yeye alikuja msemaji mwingine, kakangu Esdan Jumanne. Yeye akasisitiza akisema, utakaposikia nitakayokuambia leo hii usiseme hilo nalijua, bali jiulize kwa nini nalisikia tena? Pengine ni mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tano, ya 20, lakini umekuwa ulifanyii kazi.
Pili ya kama tarehe 20 ya ngapi huko?
Pengine Mwenyezi Mungu anatumia kama mjumbe tu kuja kukukumbusha kwamba ili hebu anza kulifanyia kazi, litaleta matokeo katika maisha yako.
Kumbusha.
Kingine ninachotaka kusisitiza ni kwamba ninayokushauri yafanye kwa uaminifu na kwa uendelevu. Yasipoleta matokeo, niite tapeli, niite mchawi, niite muongo, niite mhaini, tafuta jina la kuniita. Lakini hakikisha kwamba umeyatekeleza kikamilifu na kwa uendelevu.
Unatekeleza.
Sio unafanya leo unaacha.
Sio unafanya leo afu na kesho unaacha.
Hapana, hapana. Ni sawa na vitabu vyangu. Mimi wanaambia watu kwamba nakuuzia kitabu, ukikinunua ukakisoma ndani ya wiki, ukafanyia kazi mafundisho kuna hakijakufaa, hela yako nakurudishia. Nikisema nina uhakika ukifanya sehemu yako utapata matokeo. Kwa namshukuru Mungu kwa karama mbalimbali alizonijalia na nasisitiza. Kingine ambacho nilikuwa natamani kusisitiza hapa ni kwamba watu wanaotuzunguka ni chanzo tu kizuri cha maarifa. Sasa ninasisitiza pointi hii kwa nini? Kwa sababu kuna wakati nilikaa na mentor wangu Anthony Luvanda maarufu kama MC Luvanda. Nikawa namshirikisha nikamwambia, kaka, nina kichwa chenye maarifa, nina moyo wa upendo, natamani kuigusa jamii, lakini nawezaje kuifikia jamii au wanajamii? Nifanyeje? Kwa sababu inabidi nifanye hivyo katika mitandao ya kijamii. Nawezaje kufanikiwa? Wewe umefanikiwa pakubwa sana. Tukizungumzia sijui followers wako huko Instagram sijui ni 700,000, sijui na una audience ya kutosha.
Yeah.
Nawezaje kufanikiwa katika hili? Mojawapo ya vitu alivyonanilia, alivyonishauri, akaniambia, asante kwa kuomba ushauri. Vijana wengi hawaombi ushauri. Na vijana wengi wana malengo makubwa. Utasikia kijana anakuambia, ya, nataka kufanya tamasha la afya ya akili kubwa sana. Lakini atalifanikishaje? Hajui. Kwa nenda anafanya, mwisho wa siku anaanza kulalamika, nimeingia hasara, nimehivyo.
Yes.
Lakini angeomba ushauri kutoka kwa watu, angeweza kupata mawazo bora. Kwa akatoa usemi ambao nimeupenda na nautumia hata kwa wanafunzi wangu nikiwa ninawaelekeza.
Yes.
Nawaambia, vijana mna nguvu, lakini wazee wanaijua njia. Kauli hii ina maana kubwa sana aliyoniambia kakaangu Anthony Luvanda wa MC Luvanda. Vijana kweli tuna nguvu, lakini wazee pamoja na kwamba hawana nguvu nyingi, hawezi kukimbia kivyo, wanaijua njia, wanajua kwamba ili niweze kufika labda Kariakoo nipite hapa na hapa na hapa nitafika.
Pita njia gani?
Kijana wewe una nguvu zako, na hata ungekuwa unakimbia kama upepo, kama hujui kwamba njia ni hii ukaanzia huku, hutafika kamwe.
Utafika.
Kwa hiyo kwa nini nimetaja hiki? Ninakitaja kwa sababu kuna vitu ambavyo nimeviandikia, nimevishauri kwa watu, nimevifundisha katika makongamano, vikawaletea watu matokeo. Nimeshauri hadi familia yangu mwenyewe, wakafanya, wadogo zangu, wazazi wangu wakafanya, vikawaletea matokeo. Nina uhakika nikikushauri ukavifuata utapata matokeo. Kuna vitu fulani sijui yote, lakini yale machache ambayo najua ndio hii ni njia ya kufanikiwa, ukifanya utapata matokeo. Kingine ambacho natamani kusisitiza ni kwamba ni muhimu kupata elimu hii ya maisha kwa sababu elimu ya darasani haijitoshelezi. Mara nyingi waajiri sasa hivi wanalalamika kwamba vijana ni wa kawaida, tunaajiri vijana hawawezi kuleta kitu fulani cha ziada. Kwa nini? Mimi nafikiri inaanzia kwenye mfumo wetu wa elimu. Sasa sikosoi mfumo wetu wa elimu, bali ninashauri kwamba kuna mambo kadhaa ambayo lazima tuboreshe. Nilibahatika kusoma chuo cha nje Brigham Young University au BYUI, kiko Idaho, Marekani.
Yeah.
Kwa kweli nikaja kuelewa ni kwa nini wakati fulani wazungu wanatuzidi katika baadhi ya vitu. Mifumo yao ya elimu imewaandaa kukabiliana na dunia ya leo. Mimi juzi nilishtuka kuona wanafunzi wangu wanafundishwa simu ya maandishi. Nikatafakari, simu ya maandishi leo hii watayatumia haya maarifa wapi?
Nyakati hizi.
Kipindi hicho kuna posta na nini wanaandika, sijui mjomba nini, maneno 10 ya ziada yatatozwa gharama kubwa. Kweli ilikuwa inafanya kazi. Lakini leo simu ya maandishi inatumika wapi? Watu hawajui kuandika email. Mara nyingi nafundisha kwenye magrupu kuhusu jinsi ya kuandika email bora na nini. Watu hawajui. Kwa nini tusibadilishe badala ya simu ya maandishi tukaanza kufundisha watu jinsi ya kuandika email?
Emails.
Nashukuru bado tuna swala zima la uandishi wa barua za kirafiki na kikazi. Ni kitu cha muhimu. Hata wakati wanafundisha wanafunzi wangu, nakumbuka nilinyoosha mkono kwa sababu nilikuwa darasani. Nikamwambia mwalimu, naomba kuzungumza na watoto kidogo, samahani kwa kuingilia kipindi. Nikamwambia wadogo zangu, naomba mlitilie maanani mnalofundishwa leo hii. Ni Kiswahili ndio, mimi sio mwalimu wa Kiswahili, lakini mnachofundishwa kuhusu barua utakitumia mpaka unakufa, utaandika barua maisha yako yote.
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kweli tunafundishwa na vinatufaa katika maisha, lakini kuna vitu vingine tunafundishwa lakini vimepitwa na wakati, pamoja na kwamba mtaala umeboreshwa na nini, lakini bado kwa kuna vitu ambavyo usipopata mtu wa kukuelekeza au kusikiliza vyombo vya habari kama hivi, unaweza ukajikuta huna maarifa.
Boreshwa.
Kwa hiyo ninasisitiza kwamba ninaelimisha haya mambo kwa sababu wakati fulani hatuyapati shuleni.
It's true.
Tunayapata wapi? Kupitia kwa waelimishaji mbalimbali kama hivi.
Kwa waonyeshaji mbalimbali vyombo vya habari kama hivi.
Ndio. Sasa baada ya kuweka huo msingi sawa, napenda kukumbushia misingi tano au tabia tano za mafanikio. Nimekwisha sema, ndi tukimuuliza mtu tabia za mafanikio ni zipi, hapa kila mmoja atatutajia zake, kuna mwingine atatutajia hata 100. Naungana nao kabisa. Lakini katika hayo mengi machache unaweza kuyachukua na yakakusaidia ni yapi? Tabia hizi tano zizingatie, nazo zitakuletea matokeo. Ya kwanza, jenga nidhamu endelevu. Msisitizo, endelevu. Jenga nidhamu endelevu ya kuamka alfajiri na mapema. Usiamke kwa sababu unawahi kwenda kazini, usiamke kwa sababu siku hiyo kuna mtihani basi unataka ndio usome some asubuhi, usiamke kwa sababu siku hiyo una safari ya kwenda mkoani kwa hiyo unaogopa basi litakuacha Magufuli bus stand. Iwe ni nidhamu, iwe ni sehemu ya maisha yako kuamka alfajiri na mapema. Jambo la pili, jitahidi kujenga maisha ya ibada, ibada ya kweli. Niliongea kwa machungu sana wiki iliyopita kuhusu ni kwa jinsi gani Makanisani na kwenye nyumba za ibada imekuwa ni sehemu ya majungu badala ya kuwa sehemu ya kusaidiana.
Mm.
Watu wanawateta wenzao badala ya kuwa watu wa kuwatia moyo. The principles of the gospel haziko hivyo.
Mm.
Yani misingi ya Injili hicho sicho tulichofundishwa hata na mitume wetu, na haijalishi wewe ni dhehebu lipi, sicho tulichofundishwa na Mtume Muhammad, sicho tulichofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeah. Mm. Yes.
Wengine wana Buddha na wengine hapana. Yani inabidi iwe sehemu ya upendo. Kwa nikasisitiza, lakini nikasisitiza jinsi ya kujenga maisha bora ya ibada na ucha Mungu, na nikasisitiza kwa nini ni muhimu, na nikasisitiza kwa nini nimeitaja kama ya pili na sio ya kwanza.
Mhm. Mhm.
Anza kwa kuamka alfajiri na mapema, uwe na muda wa kutosha na kupangilia mambo yako vizuri. Baada hapo itakuwa ni vyepesi kuweka ratiba nyingine kama vile kusali na nini. Ndio Mungu kwanza, lakini ili Mungu aweze kumweka kwanza, kuna vitu ambavyo vinatakiwa. Preliminaries lazima uwe umetengeneza nidhamu ya kuamka alfajiri na mapema kwa uendelevu. Hapo utaweza kweli kushiriki kwenda kanisani na kadhalika. Sasa naomba niishie hapa, nikiongea sana mambo ya dini watu wanaanza unahubiri.
Unahubiri. Haya, Elton, na tuishie hapa mara hii tena tukapate mapumziko mafupi. Tukirejea nafikiri haraka haraka tutakwenda kutazama zile mbili ambazo tuliacha kiporo, na leo sije tena ikawa tukaacha kiporo tena. Leo natamani tumalize kabisa ili juma lijalo basi tena tuanze na mada nyingine mpya kabisa.
Kabisa.
Mtazamaji, mara hii tunakwenda kupata mapumziko mafupi. Kumbuka kwamba unatazama kipindi cha Maisha Clinic hapa Tumaini Television.
Kujua haya yote na mengine mengi, ungana nasi katika kipindi cha Kilimo Sokoni.
Na mtazamaji, tumerejea tena, kipindi ni Maisha Clinic, unatazama Tumaini Television, na kikubwa ambacho tunazungumzia ni kuhusiana na tabia za mafanikio, ambapo tayari tumekwisha kuangalia tabia tatu, sasa tabia mbili zile ambazo tukizifuata ama tukifuata misingi hiyo mitano tunaweza kufanikiwa katika maisha yetu. Na niko na Elton. Elton, sasa tuendelee pale ambapo tumeishia. Nimesema kwamba tusije tena na leo tukaacha kiporo, natamani leo tumalize kabisa.
Asante. Kabisa, kabisa tumalize.
Na
Tabia ya tatu ni kuwa na to-do list, checklist na accountability partner. Accountability partner ni mtu wa kukuwajibisha, mtu ambaye atakusimamia katika malengo yako.
yeah.
Na nilieleza japo sikumaliza. Hapa ndipo tulipoishia wiki iliyopita. Kwa hiyo yule ambaye alikosa nafikiri amepata kitu.
Mhm. Yes.
Yule ambaye aliishia na sisi hapa sasa, sikiliza kwa umakini. Mtu wa kukuwajibisha sio mtu yeyote. Kama ulifikiri ni rafiki yako, pole sana, unakosea kwa sababu mtachukuliana poa.
Mm.
Utamwambia mshikaji, unajua mambo bwana, nimechoka. Imepita hiyo.
Mm.
Jitahidi awe ni mtu ambaye moja unamheshimu, ambaye unaogopa kumkwaza. Yaani mimi watu ambao wananiwajibisha leo hii katika masuala ya kiimani naogopa hivi nikimkwaza mama yangu wa kiroho itakuwaje? Lakini fulani nikimkwaza itakuwaje? Kwa najikuta kwamba najibika. Luvanda ameniambia nikasoma hiki kitabu nitengeneza notes na nikamwambie nimejifunza nini.
Mm.
Nisipofanya atanichukulia mimi siko serious na muda wake anaotenga kwa ajili ya mimi ataona ni bure.
Yeah. Ni bure. Mm. Mm.
Kwa unajikuta kwamba unakuwa makini zaidi. Kwa hiyo ni mtu ambaye unamheshimu na unaogopa kumkwaza. Lakini cha pili na kikubwa kuliko vyote, awe ni mtu ambaye anaweza kukufuatilia mwenyewe.
Yeah.
Maisha ya binadamu ni kupanda na kushuka kama vidole vya mikono. Kuna wakati utakuwa hauko vizuri, kuna wakati uko vizuri. Wakati ambao hauko vizuri unahitaji mtu akukumbusha, kukuuliza wewe umefanya kile ulichosema utakifanya.
Mm. Ndio.
Kwa mtu ambaye atakuwa sasa, kama ni mtu ambaye yuko busy na mambo mengi, itakuwa ni vigumu kuwa na kufuatilia yeye mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo jitahidi sasa ili kuweza kupambana na hili, ukawa na mtu ambaye unamheshimu, lakini hapo hapo bado ni mtu ambaye ana uwezo wa kukufuatilia. Ufanye nini? Nilipoumiza kichwa sana katika kuandika kwangu vitabu, nikaja na mbinu ambayo nasema mpatie mtu mamlaka. Kwa tafuta mtu mwenye mamlaka, ambapo utatafuta mtu wa kawaida ambaye ana uwezo wa kukufuatilia yeye mwenyewe na kukukumbusha.
Mhm. Yeah.
Lakini ili umuheshimu na kutokumchukulia kama vile ni rafiki yako na mshikaji, hebu mpe mamlaka. Mamlaka huwa ninayaweka katika namna mbili.
Yeah.
Na ambao wanaipendelea ni huwa nawaambia watu, hata kwenye program zangu za mafundisho nawaambia mpe hela kiasi fulani. Itakutokana na uchumi wako. Unaweza kumpata mtu 10,000. Mwambie kila ninaposhindwa kufanya kitu fulani, kata 500 itumie kama vocha. Akikata mara tatu utakuwa na nidhamu, utarudi kuwajibika. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kawaida na uwezo wa kufuatilia muda wote, na akakwambia umefanya, nitumie uthibitisho kwamba umeweka akiba leo, nitumie SMS kwamba umeweka Mpower au Mkoba whatever.
Yeah.
Hujatuma, mimi natumia kama vocha, bado utakuwa na nidhamu kwa sababu itakuwajibisha. Lakini zaidi ya yote ni mtu ambaye unamheshimu sasa kwa sababu umempa mamlaka, kuna kitu rehani, lakini pia ni mtu ambaye ana uwezo wa kukufuatilia. Kwa hiyo nafikiri hilo nimeliweka vizuri sana kuhusiana na jinsi ya kuwa na mtu wa kuwajibisha. Sasa tutazame tabia ya nne na ya tano zinazoweza kukuletea mafanikio.
Ya tano.
Tabia ya nne ni tafuta maarifa. Kuna usemi unasema maarifa ni mtaji. Kwa Kiingereza ni kwamba knowledge is power. Mwandishi Jimmy Kwik ambaye aliandika kitabu kuhusu Limitless, ni kuonesha ni kwa kiasi gani yeye aliandika kuhusu Limitless, lakini ni mtoto ambaye wakati akiwa mtoto alipata ajali, wakati iliwahi kutokea kitu shuleni, wakaenda kushangaa dirishani watoto, kupanda mezani na nini kwenye dawati, akateleza akaanguka, akapiga kichwa chini.
Oh.
Alipopiga kichwa chini, kuanzia pale hakuwahi kuwa mtoto yule, akawa ni mtoto ambaye ana changamoto za akili. Kwa hiyo ikawa mpaka wamembatiza shuleni a boy with a broken brain. A boy with a broken brain kwa tafsiri ya Kiswahili kwamba ni mtoto ambaye ubongo wake yani zeta zeta tu yupo yupo, hana akili, ni mzito basi. Lakini ameweza kufanya mambo makubwa pamoja na kwamba ni mtu ambaye alipitia changamoto hizo. Sasa huwa kuna kitu ambacho aliniongezea. Kuna hii kauli kwamba knowledge is power. Ni kweli watu wengi wameisikia kwamba maarifa ni mtaji, lakini yeye anaongezea anasema no, knowledge is not only power but applied knowledge is superpower. Maarifa unayofanyia kazi sio power tu, ni superpower. Yani sasa superpower sijui hata tutumie neno gani la Kiswahili.
Superpower.
Kwa unachojifunza ukikifanyia kazi kitaleta matokeo. Kwa hiyo nasisitiza, tafuta maarifa, yatakupa upeo mpana, utajua vitu vingi. Lakini ili maarifa haya yalete utofauti katika maisha yako na kukuletea mafanikio, yafanyie utekelezaji. Sasa maarifa haya tunayapata wapi? Kuna kifupisho ambacho unakitumia katika mafundisho yangu mbalimbali juu ya sehemu ambazo unaweza kupata maarifa.
Ndio.
Kifupisho chenyewe ni kwamba ni VIP bar. VIP bar.
Vipi?
Sasa kuna watu ambao wanasema nitakikumbukaje? Wanawaambia chukulia kwamba kuna baa nyingi, ila hii baa yenyewe ni VIP.
Ni VIP.
Sasa V katika ile VIP bar inasimamia video, I inasimamia internet, P inasimamia people au watu, B inasimamia books au vitabu, na A ya mwisho ile inasimamia audio. Sasa nitafafanua moja baada ya nyingine. Tuanze kabisa na cha kwanza, video. Kuna maarifa mengi sana unaweza kuyapata kupitia video, kwa sababu watu wengi wananiambia mimi siwezi kusoma vitabu, nifanyeje? Nitajifunzia wapi? Ndio yale yale nilitoka kuyasema wiki iliyopita ya vijana wa kawaida ambao wanasema mimi sina kazi, sina mchongo, naamka alfajiri kufanya nini?
Ndio. Kwa niamka kwa nini amke?
Kuna mambo mengi ya kufanya asubuhi unapoamka. Ndio vivyo hivyo, sio kwamba kama huwezi kusoma vitabu hakuna jinsi ya kupata maarifa. Nenda YouTube, kaangalie video mbalimbali, fuatilia watu wa muhimu. Tuna watu ambao ni mashuhuri hapa nchini wanafundisha vitu ambavyo ni vinaendana na mazingira yetu.
Yes.
Nenda Joel Nanauka, nafikiri ndo mtu ambaye ana mafundisho mengi kuliko mtu yoyote yule. Kaka Joel Nanauka, kafuatilie video zake, ikibidi download ukiwa kwenye gari sikiliza, wakati uko kwenye daladala weka earphone zako sikiliza, ukiwa unatembea sikiliza, unafua sikiliza, utajifunza mambo mengi.
Yeah.
Nenda YouTube. Kama hiyo haitoshi, nenda Instagram, wafollow watu, mfollow Elton Modest. Huwa nawaambia watu akaunti yangu ni mgodi wa maarifa.
Pate maarifa.
Yaani mle kuna vitu ambavyo unaweza kuanza kusikiliza leo hii na wiki ikaisha hujavimaliza bila kulala, yani unasikiliza usiku mchana usiku mchana hujavimaliza.
Yeah.
Kuna vitu vingi vya kujifunza. Lakini sio mimi tu, kuna wengine wengi ambao unaweza kujifunza mambo mengi kutoka kwao. Nenda wafuatilie. Yaani usiwe mtu wa kufuatilia starehe na nini, sijui nani kafanya nini.
Yeah. Nani kafanya hiki?
Hapana, hapana. Kama unataka kweli kufanikiwa lazima ujue kuna gharama. Mafanikio yana gharama yake ya kulipia, gharama ya muda, gharama ya pesa na gharama ya nguvu. Lazima hilo ulijue. Kwa hiyo lazima uwe tayari kulipa gharama. Hayaji hivi hivi mafanikio yote yale. Kwa hiyo jitahidi kwenye video hizi, fuatilia Instagram, follow watu sahihi, angalia video zao kila siku utajifunza vitu. Kiclip cha dakika 5 unaweza kujifunza vitu vingi sana. YouTube kiclip cha dakika 10 unaweza kujifunza mambo mengi sana. Lakini kwa kumalizia, YouTube unapokuwa unatamani kujifunza chochote kile, pengine umekaa wewe ni kijana unasema mimi sina ajira, hazipo, lakini unaweza kujifunza kutengeneza sabuni. Wewe andika jinsi ya kutengeneza sabuni ya maji, tutorial, malizia na neno tutorial mwisho. Sijui jinsi ya kuandika proposal, jinsi ya kuandika CV. Utaanza kuandikia hata watu CV, mtu anakuja kwako anakulipa unamwandikia CV. Hivyo, kwa hiyo haya mambo yanawezekana ukajifunza mengi. Kwa hiyo ni cha kwanza, unaweza kujifunza mengi kupitia video. Mengi sana unaweza kujifunza. Lakini zaidi ya yote hata hizi movie na filamu. Kuna filamu ambayo unaiangalia unajifunza. Watu tunaangalia filamu kama starehe.
Kama starehe.
Lakini mimi nilijifunza utamaduni mmoja ambao umenisaidia. Huwa nikikaa kuangalia filamu, nachukua notebook yangu au diary, naandika nimejifunza nini. Unakuta kuna vitu ambavyo unajifunza kupitia filamu. Kwa kila kitu katika maisha kina uwezo wa kukufundisha, kuna uwezo wa kupata maarifa katika kitu fulani iwapo upo tayari. Yaani ni wewe kufumbua macho tu ndio ukawa tayari kujifunza.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ni kitu kingine, video, filamu, hata kama ni filamu hiyo hiyo unaweza kusema mimi naangalia filamu. Ndio hiyo hiyo filamu una vitu vya kujifunza. Wewe kaa tu jiulize, hao walikuwa wanalenga kunifunza nini? Utajifunza vitu.
Yeah.
Cha pili,
Lakini pia hapo kwenye filamu pia na tuangalie filamu gani unaangalia.
filamu gani unaangalia?
Maana kuna changamoto pia hapo.
Kuna changamoto.
Sababu pengine kuna mengine unaweza kaadapt ambayo katika jamii yetu ama kwenye tamaduni zetu pia hauwezi kuya-apply.
Ndio
Mwisho wa siku kuja kuya-apply tuonekana wewe ni mtu wa kituko, mtu anaonekana mtu wa ajabu.
kabisa.
Kwa hata kwenye filamu nafikiri ni filamu gani unaangalia.
Kabisa. Kuna filamu zinazoelimisha, mimi mwenyewe nasimamia, zipo zinazoelimisha na kuna zinazopotosha na kutuharibia maadili ya taifa.
Yes, zipo, zipo, zipo. Na zipo kabisa, zipo.
Ndio. Kwa hiyo niende kwenye kitu cha pili unachoweza kufanya katika kutafuta maarifa. Internet. Internet, kuna watu wanasema kwamba Google is the biggest university in the world. Yani Google ndio chuo kikubwa, hata sio UDSM, sio Harvard, sio sijui MIT, sio UDOM, sio wapi.
Sio UDOM.
Google. Kuna vitu vingi vya kujifunza Google, huwezi kuvimaliza. Hebu hizo MB unazoziweka, jitahidi kujifunza. Smartphone unayoimiliki, jitahidi iwe ni chanzo cha wewe kujifunza. Kuna mambo mengi, ulizia mtandaoni uweze kujifunza. Sasa naomba kusisitiza hapa kwamba changamoto ya maarifa ya mtandaoni, na kwa nini nasisitiza ni muhimu zaidi maarifa ya vitabu kama tutaendelea kutazama maarifa ya mtandaoni, yeyote anaweza kuyaweka. Yaani mtu anaweza kafika kaandikia. Unaweza kaandika vita vya kushindwa Majimaji war. Vita vya kushindwa vita vya Majimaji, sababu za kushindwa vita vya Majimaji.
Sababu
Alafu ukakuta aliyeandika mtandaoni alisoma karatasi ya dada yake, ambaye dada yake yale majibu aliandika kwenye mtihani alipata C. Sio hilo tu, yale majibu ambayo alipata C, mpaka yale majibu anayaandika alisimuliwa na rafiki yake, ambaye naye alisimuliwa na rafiki yake. Kwa ukija unakuta ni wameandika vitu ambavyo hata haviendani. Wewe mwenyewe kuja kuandika unakuta unapokea kitu ambacho hakijiridhishi.
Akili.
Kwa hiyo jitahidi sana katika maarifa unayotafuta mtandaoni yawe kutoka katika vyanzo ambavyo ni vya kuaminika na sahihi.
Sahihi, vya kuaminika.
Huwa ninaelimisha hata wanachuo wenzangu kipindi niko chuo, nikawa naambia tunapoingia kwenye kujadiliana na magrupu, wanasema tu Google, tu Google, tu Google, naambia angalia unachokigoogle kinatoka wapi. Tunasisitiza jitahidi unapo Google itoke katika vyanzo vinavyoaminika. Vyanzo vinavyoaminika huwa vinaishia na .org. .org maana yake ni website ambazo ni za taasisi, organizations. .gov. .gov ni website za serikali, governments.
Yes.
Alafu .edu, hizi ni website za taasisi za elimu ambapo utapata elimu. .com, usizipendelee sana, yeyote anaweza kuandaa. Kwa hiyo jitahidi hata unapotaka kutafuta ume Google kitu fulani pale umeandika, imekuletea vitu vingi, angalia pale website ambayo inaishia kati ya hizo .gov, .edu, .org, itakusaidia sana kusoma kitu ambacho ni uhakika.
Yeah.
Hivyo kama ni .com basi hiyo ni ya mtu ambaye unamwamini. Kwa mfano leo hii kaka yangu Chris Mauki, inapokuja swala la malezi, nikienda kusoma website yake nina uhakika kwamba anachoandika ni sahihi kwa sababu amebobea katika eneo hilo la saikolojia na malezi.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana ikawa inaishia .com, lakini ni ya mtu ambaye unamfahamu vizuri na unamwamini, haina shida, sina shida na wewe.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho ninasisitiza. Lakini kingine ambacho nataka kusisitiza, leo hii teknolojia imeendelea, kuna kitu ambacho kinaenda kumpindua hata Google. Tena na yeye baada ya kuwa anaenda kupinduliwa ameamua kujiboresha. ChatGPT ni kitu ambacho baadhi ya watu wengi hawakifahamu.
Yes.
Ukimwambia ChatGPT, lakini ni kitu ambacho wewe uliza chochote inakufanyia. Niandikie barua ya kazi na kuandikia, niandikie CV na kuandikia, niandikie sala ya asubuhi ya mimi kusali itakuandikia vizuri kwa mpangilio. Haya mambo inafanya, imerahisisha sana kiasi kwamba baada ya Google kuona wanaweza kuondolewa kwenye system, wamekuja na inaitwa Google Bard. Hii ni yote najaribu kuwapanua watu mawazo kuonyesha kwamba mitandao hizi simu zetu zinaweza kufanya mambo mengi.
Yeah.
Kuna mtu aliyekusema simu zetu tunatumia tu 3% ya simu zetu.
Kabisa.
Unaweza ukambishia ukasema wewe muongo, wewe muongo, lakini ukija kutathmini unagundua simu zinaweza kufanya mambo mengi, tunaishia tu kutumia 3%. Kwa tumia internet vizuri. Kuna madudu mengi kwenye internet, lakini kuna dhahabu nyingi kwenye internet, kwa jitahidi kuitumia mitandao vizuri.
Yes.
Cha tatu unachoweza kukifanya ni people, watu. Watu huwa wananiuliza, Modest, kwa nini uko hivi ulivyo? Naomba niseme niko hivi nilivyo kwa sababu ya neema za Mungu. Nimepitia changamoto nyingi za afya ya akili, afya goigoi, mambo mengi, kuahirisha mitihani nini, kukatisha masomo, kuahirisha mwaka wa masomo, hayo yote. Lakini nimeweza kufanikiwa mpaka hatua hii kwa sababu ya neema za Mungu. Na neema za Mungu zimejidhihirisha katika namna mbili kubwa. Moja ni kupitia upendo wake kwangu na karama mbalimbali alizonijalia. Lakini mbili ni kupitia kuniletea watu mbalimbali katika maisha yangu. Wakati nazindua hiki kitabu nikiwa bado chuo, sikuwa na wazo kabisa juu ya jinsi ya kuzindua kitabu. Nikajua nawezaje kuandaa sherehe ya uzinduzi wa kitabu. Nilichokifanya, nikawazungukia watu ambao ni waandishi wa vitabu maarufu Tanzania, ambao najua wamezindua na vitabu na nini. Nikauliza nifanye nini? Nikajitambulisha mimi ni Modest, bado niko chuo, mwaka wa ngapi? Nifanye nini kuzindua kitabu? Kitabu changu ni hiki na hiki hivyo. Wakaanza kunishauri. Niliuliza swali hilo hilo moja, nifanye nini kuzindua kuwa na sherehe nzuri yenye mafanikio. Nikauliza watu 20. Watu 20 wakanipa mawazo kama 80. Nikachakata ambayo naweza kuyafanyia kazi kulingana na bajeti yangu na rasilimali nilizonazo.
Yeah, yeah.
Nikaenda kufanyia utekelezaji. Nikaja kuandaa sherehe bora ya uzinduzi wa kitabu. Hii ikanifundisha nini? Kwamba usije ukasema kwamba tatizo langu halina suluhu.
Yeah.
Ni kwamba upeo wako umefika mwisho. Ila ukishirikisha watu sahihi, wanaweza wakakufungua kichwa na kukuonesha new possibilities. Vivyo hivyo watu wanaotuzunguka wanaweza kutufundisha mambo mengi. Na hapa kwenye watu wanaotuzunguka, Sio lazima wawe ni watu mashuhuri, hata watu ambao wako chini yako, kuna vitu vya kujifunza kutoka kwako. Nikikwambia najifunza mambo mangapi kutoka kwa wanafunzi wangu, mtu anaweza akasema Modest, sasa umeanza kuwa mtoto na wewe. Lakini watoto wangu kuna wakati wanapokorofishana wakapigana, na angalau wamepigana mpaka wamekuja kushtakia kwangu, huyu has beat me, beat me. Pole basi, nitamwambia sikubiti tena. Baadaye unaendelea kazi zako, unakuja unashangaa wako wanapiga story, watoto yani wamesahau.
Watoto.
Unajua watu wazima kwa nini tujifunze kusahau na kusameheana, kuwa kama wao.
Yeah, kuwa kama wao.
Tunakwama wapi ndugu zangu? Kwa hiyo kuna vitu vya kujifunza. Kuna kujifunza kwa watu mashuhuri, kwa watu ambao wamekuzidi, kwa watu ambao umewazidi, kuna watu ambao umelingana nao. Kuna mambo mengi ya kujifunza kwa watu na kujifunza kutoka kwao. Na pia watu wanafikiri kujifunza lazima ujifunze mambo mazuri tu. Unaweza kujifunza mambo mabaya, ukaangalia kwenye jamii fulani anasemwa kwa hili na hili na hili, na mimi kwa jinsi anavyosema, sio kila anasemwa vibaya ni mbaya, lakini wewe mwenyewe ukajijenga kwa anayeonyesha fulani, kwa kweli mwenendo sio, ukasema sitamani kuwa kama fulani, kupitia mabaya yake ukajifunza na ukayaepuka.
Yeah. Fulani.
Kwa hiyo sio lazima useme na role model wangu mimi ni Barack Obama. Siku moja wadogo zangu waliniambia, kaka, tunakupenda sana, you are role model. Lakini who is your role model? Wakaniuliza, nikawaambia ndio.
Wewe sasa.
Wakaniuliza, who you are role model? Tunakupenda sana, kila kitu tunacho tunafanya, kila mara tunakupenda sana. Wewe role model wako ni nani? Nikamwambia na role model watatu. Role model wa kwanza ni watu, jamii yangu inanizunguka. Kila mtu kwenye jamii mimi anajifunza kutoka kwake. Ndio maana hata dada Anet mara kadhaa wanakutumia message za asante, nimejifunza mengi kutoka kwako.
Yes.
Mtazamaji inawezekana asilijue hilo, lakini wanasema asante kwa ambavyo wamegusa maisha yangu. Wa pili nikamwambia ni kuku, wakacheka. Kuku, wakacheka.
Kuku.
Na watatu nikamwambia ni sponge, wakacheka zaidi. Nikamwambia niulizeni kaka yenu kwa nini kuku, kwa nini sponge?
Kwa nini kuku? Kwa nini sponge? Kwa sababu kwenye watu huku unaweza ukasema naelewa. Kwenye watu naelewa.
Naelewa. Ndio akasema, hey kaka, tuambie kwa nini kuku ni role model wako? Nikamwambia wakati niko chuo nilimuona kuku mmoja akiwa ameangua mayai, alikuwa na vifaranga 10. Kuku yule wiki kadhaa, kila nilikuwa nikipita nikiwa naenda chuo, nikirudi nakuta vifaranga wamepungua, wamepungua, wamepungua. Mpaka siku moja wiki kadhaa baadaye nikamkuta amebaki. Lakini jinsi yule alivyokuwa anamhudumia yule kifaranga, utafikiri ni wale 10. Hajamkatia tamaa. Ikanifundisha kitu kwamba na mimi katika ninayoyafanya niyafanye kwa juhudi na bidii, kana kwamba ni kuku analea kifaranga chake. Haijalishi nimepewa jambo kubwa au dogo, nilifanye kwa moyo na kwa kujidhatiti. Kwa hiyo huwa ninafanya kwa moyo mambo yangu yote, na pengine ndio maana ninaweza kuyafanikisha hata likikwama, ninaendelea kulifanya na kulifanya na kulifanya mpaka lilete matokeo.
Matokeo.
Nikamwambia mmenielewa sasa? Akasema hata sisi sasa mpaka atakuwa role model wetu. Nikamwambia nitatafuta cha kujifunza kwa nyau, kama ni upole wake na usumbufu wa kupitisha mikia ni nyinyi wenyewe. Basi nikamwambia na sponge. Nikamwambia sponge mimi nilijifunza kwa sababu sponge ina sifa, kama imeloana inafyonza vitu. Nikamwambia mimi ni mtu ambaye sijawahi kushiba maarifa, kila siku kwangu anajifunza, napenda kufyonza.
Nafyonza.
Kwa hiyo sponge ni role model wangu, haijawahi kuchoka, yani mpaka sponge ione imechoka kufyonza maji, sio leo. Ikichoka kufyonza maji iweke kwenye mchanga, itafyonza huo mchanga uta. Kwa nikasema najifunza sana, naichukulia sponge kama role model wangu, napenda sana kujifunza kutoka kwake. Kila mara kuwa tayari kujifunza. Tuna changamoto ya kizazi hiki ambacho nayajua yote, utaniambia nini?
Yeah, utaniambia nini? Yaani hakuna kipya.
Utaniambia nini? Hakuna kipya. Ni shida sana.
Hakuna ambacho sijawahi kusikia au kuona.
Na hakuna ambacho sijai kusikia au kuona. Ni shida sana, inabidi watu tuwe tayari kujifunza. Tutafute maarifa kadiri tuwezavyo.
Yeah.
Kingine tunaweza kufanya katika kutafuta maarifa, tuje VIP books V. I mean tuko kwenye VIP ba B B books.
Tupo kwenye yeah.
Books ikiwa na maana ya vitabu. Hapa nitafute WhatsApp nitakapotoa namba zangu za simu nikutumia orodha ya vitabu vya kusoma. Yaani siwezi kutaja hapa kwenye kipindi tutamaliza. Nimesoma vitabu 221, kwa hiyo kuna vitabu bora ambavyo najua hivi ukisoma vinakubadilika maisha kulingana na eneo unalohitaji. Sijui saikolojia, sijui malezi, sijui masomo, kote huko. Lakini pia vitabu vyangu mwenyewe ninaandika. Vitabu vyangu ni vizuri sana. Waliosoma wote wamesema Mungu azidi kujalia maisha marefu.
Yeah.
Soma vitabu, vitabu vina maarifa mazuri. Na uzuri wa vitabu ukitofautisha na mitandaoni, internet, ni kwamba mpaka kitabu kinapita kinakuwa kimehaririwa mara nyingi.
Yes.
Yaani publishing house iliyochapisha kitabu changu hiki haiwezi kuchapisha kitabu ambacho kimekaa goigoi, kwa sababu kitachafua sifa yao.
Yes. Yes.
Kwa hiyo inahakikisha inajiridhisha kwamba kiko vizuri.
CV yake.
Kwa hiyo unakuta vitabu mara nyingi maarifa yake yamekaa vizuri, kwa sababu yamehaririwa, makosa hakuna na ni uhakika. Lakini pia mchakato wa kuandaa kitabu sio mdogo, sio mdogo.
Sio mdogo. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo unakuta mtu ameweka juhudi na hivyo. Kwa hiyo ni muhimu vitabu, sina jinsi ya kulielezea. Vitabu gani nianze kusoma?
Lakini watu kusoma vitabu.
Anza na vya kwangu basi, na mimi anza na vyangu, vipo 13, utajifunza mengi. Haya, cha mwisho kabisa katika kutafuta maarifa ni audio. Hapa kwenye audio, audio ni neno la Kiingereza lakini linamaanisha makala za sauti.
Yeah.
Makala za sauti zinaweza kwa anza kabisa kwa kusikiliza redio. Kuna wengine wanasema haya yote unayoongea mbona naongea vile kwa watu walio Dar es Salaam? Hapana, naongea mpaka na yule aliye kijijini na Njilinji huko Lindi vijijini kabisa, au Gambosh na kwingineko. Ndio. Kwa maana ya kwamba redio Ni chanzo kizuri, unaweza kujifunza mambo mengi kupitia redio.
Kabisa. Mengi kupitia redio.
Kuna vipindi vingi kwenye redio, nenda kujifunze.
Vizuri vya kuelimisha.
Radio Tumaini, kuna vipindi vingi unaweza ukakaa ukasikiliza ukabarikiwa, vya kiroho, vya kijamii, mambo mengi sana.
Vingi mno vya kiroho, kijamii. Yeah.
Miliki redio yako, sikiliza, andika, fanyia kazi unachojifunza.
Yeah.
Cha pili, podcast. Podcast ni neno geni kwa watu wengi na ndio inakuwa kuwa kwa nchini kwetu, lakini ni makala fulani za sauti ambapo una download application kama Spotify, ambapo kule unakwenda, kwa mfano kama binafsi ukienda kwenye akaunti yangu utakuta nimeweka mafundisho mbalimbali.
Yes.
Hata hiki ambacho ninakifundisha leo nimekitengenezea mfululizo wake wa mafundisho. Kuna tabia ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ukisikiliza inakuwa ni mafundisho. Lakini cha tatu ni voice notes. Voice notes ni pale ambapo simu zetu hizo na record, wewe Mwajuma angalia maharage yasiungue.
Yes.
Anakutumia, unasikiliza Mwajuma angalia maharage.
Ah.
Hivyo hizo ambazo wengine hawapendi, lakini ukizirekodi vizuri ukaziandaa vizuri kama ambazo ninaandaa zikiwa zina beat vizuri, zimechujwa vizuri, zimetumia mic kuzirekodi na nini, zinakuja kuwa na usikivu mzuri.
Yeah.
Sikiliza zile. Uko kwenye daladala, huwezi kusoma vitabu na utashindwa kusikiliza kweli.
Yes. Kusikiliza unaweka.
Uko kwenye daladala, sikiliza. Gari yako isiwe sehemu ya kusikiliza muziki, waiona hiyo magodoro tumeroweka. Ifike sehemu sikiliza kitu ambacho kinakujenga, kinakutoa hatua moja kwenda nyingine.
Yeah.
Wakati mwingine nikisema hivi vitu wanasema Modest, so nataka maisha yote tuwe serious muda wote.
Mbona unachukua maisha yani serious hivyo?
Maisha ni serious. Hamna, mwenyewe pia nina muda.
Relax wakati mwingine Modest.
Relax. Huwa nina relax mimi mwenyewe, lakini nasisitiza kwa sababu ni vitu ambavyo nimegundua vinaleta mafanikio. Vitu ambavyo vinaleta mafanikio. Nakumbuka kakangu Joel Nanauka alisoma post yake moja juzi, akasema rafiki yake alikuja kumtembelea, akaingia chumbani kwake, akakuta kuna ndoo, kuna godoro liko chini, kuna nini, akamwambia subiri Joel Nanauka, hivi ni wewe ambao unatuhamasisha na kutabasamu vile? Akasema ndo nalala kwenye chumba kama hiki.
Ndo.
Unapata wapi ujasiri wa kupata hilo tabasamu? Kwa sababu ninachokiona ni kwamba mimi ndio nitakiwa ninakutia moyo. Kwa sababu nikiangalia maisha yako ni duni kweli kweli. Lakini anasema mle ndani alimkuta Joel Nanauka amejaza vitabu, vimejaa kuna sehemu mezani kwake. Akamwambia, hivi unapata wapi ujasiri wa kuwa na hilo tabasamu? Joel Nanauka akamjibu hivi, ninapata tabasamu hili na ujasiri huu kwa sababu kesho yangu naiona.
Yeah.
Maarifa yanaweza yakakutoa popote, yakakufikisha popote. Kuna watu walikuwa ni watumwa katika historia za utumwa Marekani, lakini kupitia kusoma wamekuja kufanya mapinduzi makubwa.
Popote, it's true. Yeah.
Kwa hiyo leaders are readers.
Yeah.
Leaders are readers. Viongozi ni wasomaji. Watu wote unaoona ni mashuhuri. Hata kama umeona ameshika kitabu, fahamu kwamba anasoma kwa kiasi kikubwa.
Nasoma.
Kama hasomi vitabu, anafuatilia maarifa kwa kiasi kikubwa kwa kupitia njia mbalimbali.
Mbalimbali.
Na kwa kumalizia hapa, unapojifunza kutoka kwa watu, hebu kuwa mnyenyekevu. Kuna hiki kitu mtu anakusikiliza, ana nia kujifunza, ukikosea anaanza, hicho sio hivyo, ni hivi. Funika kombe mwanadamu apite, wewe tafuta yale positives.
Yes.
Ameongea 10, 9 kakosea, moja kakosea, chukua 9, haya mengine yale aliyopatia, jifunza hapo.
Kosea. Chukua yale.
Kuna kile ambacho nimejifunza hapo. Watu tukijifunza kuwa wanyenyekevu na kuwa na utayari wa kujifunza, tutafika mbali, tutafanikiwa.
Kabisa, kabisa.
Tukipunguza ile ya kujiona kwamba ninajua yote na kwanza amekosea huyo, sio hivyo, huwa ni hivi.
Tunajua sana.
Range Rover bei yake sio hii. Sasa haifai. Cha mwisho kabisa, tafakari siku yako imeendaje. Na hapa wanasisitiza watu wanunue counter book. Nimewahi kumiliki diary, nikagundua sio zana bora zaidi, ila counter book nikagundua ni zana bora zaidi. Kwanza ni kubwa na ina nafasi ya kutosha. Halafu haikubani. Kuna siku ambayo mambo mengi yatatokea. Kwa hiyo counter book utaweza kuandika, wewe kazi yako ni kuandika tarehe fulani, labda leo siku ya Jumanne tarehe fulani. Nini kimetokea asubuhi mpaka jioni, mpaka wakati huu ambapo ninaandika usiku.
Yeah.
Unaandika yote yaliyotokea. Baada ya kuandika yote yaliyotokea, kingine unachokifanya, umefanikisha mambo gani? Unaandika mambo yote uliyoyafanikisha. Umeyafanikishaje? Nasisitiza, maisha yana formula. Kuna watu wanasema maisha yana formula, usikariri maisha.
Hayana formula.
Ni mara nyingine narudia tena, maisha yana formula, isipokuwa tu hazifanani. Ila kila mtu mwenye mafanikio kuna mambo fulani ambayo anayafanya na anayarudia vile vile, anaendelea kupata matokeo yale yale.
Yeah.
Kwa mfano, nilikuwa ninahangaika na issue ya mauzo ya vitabu vyangu. Kakangu MC Ruvanda akanipa hiki kitabu. Wakati nasoma mwanzoni nikakuta ushuhuda ambao kitu ambacho sikijui kuhusu Brian Tracy. Mimi ni mtu ambaye role model wangu na nini.
Yes.
Nikakuta anasema alikuwa ni mtukutu shuleni kiasi kwamba alifukuzwa shule 3 high school. Hakumaliza. 3 alifukuzwa na mwisho hakumaliza. Kwa hiyo alipokosa kumaliza high school akaanza kuomba ajira popote popote tu, yani za kubangaiza. Maisha yakawa magumu, akaishia kwenda sehemu ambapo alikuwa anawauzia watu vitu. Anaenda anachukua vitu dukani, anaenda anaviuza, anapata ka commission kidogo. Lakini akawa hafanyi vizuri kwenye ile kampuni. Akawaza nifanye nini na maisha ni magumu, yamempiga kweli kweli. Akakumbuka kwenye ile kampuni yao kuna mtu ambaye anafanya vizuri kimauzo. Kila mara anakuwa muuzaji bora kwa mwaka mzima. Ikabidi aende kwake. Amuulize, hivi unawezaje, unafanyaje ili kuweza kuuza vizuri?
Cool.
Yule bwana akamwambia, asante kwa kuja, fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Akaenda akafanya hivyo na hivyo na hivyo na hivyo, akaanza kupata matokeo. Tena ninasema kujifunza kupitia kwa watu ni jambo bora zaidi, watu sahihi. Ndani ya muda mfupi, mambo ambayo alimchukua yule jamaa miaka kujifunza, akajifunza ndani ya muda mfupi na akaanza kupata matokeo. Leo hii ni mtu ambaye ni mashuhuri, ni mzee kazeeka, lakini ukitaja jina la Brian Tracy ni mtu ambaye ni maarufu. Lakini alijifunza. Sasa alichokifundisha mimi mwenyewe nikakichukua, nikaamua kufanya kama anavyofanya inapokuja swala la mauzo. Nilishangaa mauzo yangu yamebadilika, mtu nikuta nazidisha asilimia, sasa sijui tuseme yameenda 500%.
Yeah.
Yaani yamezidi hata ile 100. Kwa hiyo ikanipa fundisho gani? Ikanifundisha kwamba watu tayari yani kuna formula fulani za mafanikio. Kuna namna fulani ambapo ukifanya kitu unapata matokeo. Ni wewe tu kuwa tayari kutekeleza. Kwa hiyo hata katika maisha yako utakuja kugundua, na hapa nimalizie kwa mfano mwingine mzuri. Mimi watu wanasema, wewe Modest unaweza kucheza vizuri na watoto, yaani una damu ya watoto. Hakuna mtoto ambaye unaweza kumbeba akalia au akakukataa. Unawezaje? Mbona wewe ni mtoto wa kiume lakini unaweza kulea watoto hata kuliko watoto wa kike. Watoto wadogo hao unalea, watoto wa primary. Hivyo unaenda vizuri vijana. Hawajui kwamba nililazimika kutafakari siku yangu kila siku inaendaje mpaka kufanikiwa. Nilikuwa natafakari, leo nimeenda kucheza na mtoto katika kituo cha watoto yatima. Yaani ile nimeenda tu hivi akapiga kelele, mama!
Hataki.
Anitaki. Nimekosea wapi? Nikagundua nimekosea hapa. Lakini leo nimeenda kucheza na mtoto. Halafu akanichangamkia. Amewezaje nimefanya nini hasa mpaka akanichangamkia?
Nilifanya nini?
Nikagundua mambo manne ambayo nimeandika kwenye kitabu kama formula ya jinsi ya kuweza kuwini moyo wa mtoto. Cha kwanza kabisa, ukienda kwa mtoto usianze tata tata njoo. Ataona huyu nani anataka kuniiba huyu, atakukataa kabisa, utaona anarudi kwa mama yake. Cha kufanya muoneshe hela. Haijalishi ni shilingi ngapi, hata kama ni sarafu, mtoto hana makuu, ataiona ni kubwa, utaona anataka kupokea. Anapoipokea, baada ya hapo muoneshe mikono kwamba anataka kumbeba. Utamuona anaangalia kwa mama, anarudi kwako. Sawa, anakubali, unampokea. Ukimpokea mtoto sio mtu ambaye anapenda vitu serious, ni mtu anapenda vitu vya una simu yako, una katuni, muoneshe katuni.
Yeah.
Muoneshe katuni, alafu muoneshe unazifurahia. Utamwona mtoto anasema, ti, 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 anko, anko. Utamwona mtoto naye anafurahia zile katuni. Lakini atachoka baada ya muda.
Yeah.
Lazima ubadili hizo. Cheza naye michezo ya kitoto. Kuna huu mchezo nimeugundua unafanya kazi mara zote nikicheza na mtoto. Fumba macho, achia. Fumba macho, achia. Fumba macho, achia. Tumebaki na dakika ngapi?
Tuna dakika chache bila shaka. Tuna dakika chache.
Ndio. Ndio.
Lakini najua kwa sababu tupo katika ile ya tano.
Nitajitahidi kumalizia.
Tupo ya tano. Si ndio?
Ndio. Ndio tunamalizia.
Tunatathmini siku yetu imeendaje na kipi ambacho nimefanikiwa katika siku hiyo husika na kipi ambacho sijafanikiwa, na kama sijafanikiwa kwa nini nilikosea wapi ili niweze kurekebisha.
Siku imeendaje? Ndio. Ndio. Nilikosea wapi? Ndio.
Haya.
Kwa hiyo nilikuwa ninazidi kusisitiza kwamba unapotafakari siku yako itakusaidia sana hata katika afya yako ya akili. Nitaenda kwenye hilo kwanza, nimalizie nilichokuwa nakielekeza kuhusu mbinu ya jinsi ya kukonga moyo wa mtoto yeyote yule. Atakapochoka katuni, anza kucheza naye mchezo wa kitoto. Kuna huu mchezo, fumba macho achia, au jifiche ukutani alafu rudi hivi, au nyuma ya meza alafu rudi. Mtoto atacheka, atafurahi, atafurahi.
Nitafurahi.
Nakumbuka kuna bwana mmoja, Charles Nduku, ni mtu maarufu sana. Alikuwa mentor wangu na nilikuwa natamani awe mentor wangu lakini sikujua na nilikuwa simjui kwa sura. Nilikuwa namjua tu kwa kusikia wasifu wake.
Yes.
Siku moja nimeenda kwenye kongamano fulani, nikaona mwanamke mmoja mjamzito amekuja na mwanaume alafu ana katoto kadogo. Sasa kale katoto tumekaa mle kwenye kongamano, katoto akakatulika na lalamika tu. Ikabidi mama mtu kusema ni mjamzito, baba mtu atoke na mtoto nje kumsaidia. Nikaona wanavyohangaika, nikaelewa mtoto hafurahii haya.
Hafurahii ile mazingira yani
Yeye haoni, anasikia watu wanaongea na mic na nini. Nikatoka nje nikamwambia naomba nisaidie mtoto wako nicheze naye. Jina langu ni fulani na nafahamika humo ndani, hata waandaaji wa hili tukio wananijua mimi ni Modest, kwa hiyo siwezi kumuiba wala kufanya nini. Akasema, atakukubali huyu? Sidhani.
waga akubariki watu.
Au akubariki watu. Nikamwambia, ngoja tuone. Nikatoa sarafu, nikamuonesha. Ilikuwa ni 50, 50 ya sarafu. Mtoto akaipokea. Aha, tukatoka hapo nikamuonesha katuni. Akaanza kufurahi mpaka anamuita babake. Baba, baba, hawezi kuongea maneno mengine.
Muonesha.
Anamuonesha katuni, amezifurahia Tom and Jerry. Baada ya hapo nikaona kama anakaribia kuchoka, nikahama tukaenda kwenye michezo kucheza hivi, kucheza hivi, kucheza hivi, kucheza hivi. Tukarudi ukumbini. Nika anajificha nyuma ya kiti hivi. Mimi nasikiliza huku nacheza naye. Mtoto akachangamka. Labda nimalizie kwamba mpaka nakuja kuondoka pale. Alivyokuja kutambulisha yule jamaa nikagundua ndio Charles, nikamwambia bwana, mimi naomba namba zako za simu na nimekuwa natamani sana kuwa karibu nawe.
Oh.
Akasema yani hata una namba kwanza umemuini mwanangu na umekuja tangu hapo Charles Nduku nikiwa ninamhitaji, naomba ushauri wa chochote anytime ananipa pote, lazima labda awe na ratiba ngumu.
Umenifurahi, umenifurahisha. Yeah.
Lakini unaweza kuona kwamba ni kupitia kutafakari siku yangu imeendaje, nikajifunza jinsi ya kuhenda watoto, na mwisho wa siku katika kupenda watoto na upendo wangu wa asili nilionao, nikajikuta nimempenda mtoto wa mtu ambaye kwa hiyo leo hii Yule mtoto hata nikutana naye ni uncle, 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 anajua Uncle Mode, Uncle Mode ananifurahia.
Mm. Anakufurahia. Mm.
Kwa hiyo nasisitiza. Kwa hiyo hata katika kutafakari siku yako inaendaje, utajifunza kwamba kuna vitu ambavyo vinafanya kazi, kuna vitu ambavyo havifanyi kazi.
Afanya kazi.
Na hapo tumezungumzia yale ambayo yanafanikiwa. Kitu kingine bora zaidi unachoweza kukifanya ni kwamba nimekwama wapi? Katika hiki nilichokwama nawezaje kuboresha? Orodhesha vitu vya kufanya. Leo mtu amenikwaza, aliponikwaza nikajikuta kwamba nimemkaripia.
Mm.
Tukaanza kujibizana. Ili isitokee nifanye nini wakati ujao? Mtu akinikwaza nichukue glasi ya maji ninywe. Nenda ulifanyie kazi. Utagundua ukinywa maji ni vigumu kuanza kwa inakuzuia, unaweza kuimeza hasira yako.
Mm. Eh.
Kwa ni vitu vidogo vidogo kama hivyo ambavyo vinakusaidia. Baada ya muda utagundua kuna namna ambavyo ukitaka kufanya jambo fulani unarudia vile vile na unapata matokeo yale yale.
Yale yale. Mm.
Yaani vile vile mimi leo watoto kucheza nao mfano nimetoa hata masomo yangu mimi nimefanikiwa kimasomo. Ni kwa sababu nilikuwa nina mbinu ambazo wenzangu nilikuwa nikiwakaribisha kwangu, kifika kuta nilivyopangilia vitu vyangu. Anasema wow, Modest mkaka msafi hivyo. Lakini nilikuwa natumia mbinu zile zile na napata matokeo yale yale.
Yale yale.
Kwa hiyo haya maisha yana formula, issue ni wewe kutafuta formula inayofanya kazi kwako ni ipi.
Ni ipi?
Na kwa kumalizia, kwa nini muhimu kutafakari ya maisha? Kuna wakati unaweza ukataka kukata tamaa ya maisha, ukahisi kama vile wewe sio wa thamani.
Yeah.
Ila ukirudi ukaanza kusoma diary yako au kaunta buku lako ile ambalo nimesema, ukaangalia mambo yaliyotokea miaka mitatu minne iliyopita, unaweza ukasema ah, kumbe niliwahi kuwa kiazi lakini leo hii nimekuwa mtu bora hivi.
Mingapi nyuma?
Naomba nitumie hilo neno kwa sababu kuna wakati nikasema kumbe ndio nilikuwa mimi hivi.
Eti niliwahi kuwa kiazi.
Na mimi huyo nilikuwa nikiambia simama ongee mbele ya watu natetemeka.
Hivi ni mimi huyu kabisa. Eh.
Wapi mfano mdogo sana. Mimi leo hii naweza kusimama hadi kwenye ubalozi nikaelimisha kwenye makongamano nikafanya. Hata niambie raia nipate mwaliko wa rais kwamba njoo zungumze na vijana. Nitaelimisha vizuri bila kutetemeka. Lakini watu ambao wananifahamu walioniona nikiwa niko form 1 wanakumbuka nilikuwa kipindi cha dini nikaambiwa ongoza sala Rosari.
Ndio.
Nilishindwa kusali sala Maria. Naijua vizuri lakini Maria ameona sina ujasiri.
Ile tu confidence ile, ujasiri wote ukaondoka.
Kwa huwa nikikaa wakati fulani nikawa naenda kuzungumza sehemu, nikawa na hofu, nikirudi nikasoma nagundua niliwahi kuwa mbovu hivi, leo nimefikia hapa. Usiwe na wasiwasi, ninaweza kuzidi hata hapa nilipokuwa.
Mm.
Kutafakari siku yako kutakusaidia sana. Sasa akili ya mwanadamu inasahau haraka haraka, nitawapitisha kwenye yale tuliyoyajadili.
Sana. Mm. Yes.
Moja, jenga nidhamu ya kuamka alfajiri na mapema.
Mhm.
Katika kuamka alfajiri na mapema, lazima ujitahidi kuzingatia muda wa kuamka. Ujua saa ngapi zinakutosha kulala na ukaamka na utulivu.
Yes.
Amua muda maalum wa kulala na huo unalala muda huo kila siku. Alafu amua muda maalum wa kuamka.
Nafahamu.
Kama ni alfajiri tunayozungumzia saa 9, 10, 11, 12 ni muda rafiki. Saa 1 sasa hiyo sio alfajiri tena, ni asubuhi. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, utatokaje kitandani? Nilitoa formula wiki iliyopita, mambo ya kufanya mpaka ukatoka kitandani.
Mm.
Nikasema ifanye, itakupa tu matokeo na itakupata faida za kiafya.
Ndio.
Ndio. Lakini kingine ambacho nilisisitiza ni mambo gani uyafanye. Hii inajibu lile swali la wenzangu wanachuo walioniambia mimi sina ajira, sina nini, niamke kufanya nini asubuhi?
Kwa nini niamke? Eh.
Mwana mambo yake anafanya kwa akiamka alfajiri. Kuna mambo ya kufanya. Hebu tafuta ujuzi, fanya mazoezi, nenda ibada. Kuna mambo mengi ya kufanya. Cha pili, ishi maisha ya ibada ya kweli na kuwa mcha Mungu. Utapata baraka nyingi. Sina jinsi ya kulieleza hili, na nikizungumza zaidi kuna mtu atahama channel hapa, kwa sababu mambo ya kiroho watu wanaona mahubiri hayo. Kwa hiyo nikasisitiza ufanye upatanisho na Mungu, sali kwa kweli, uhudhurie misa za asubuhi kanisani, hasa kama dhehebu lako lina kitu kama hicho, wewe ni msikitini, huwa ni lazima ipo hiyo.
Mm.
Lakini pia kuwa na mshauri wa kiroho ambaye atakuimarisha. Mshauri wa kiroho anaweza kuwa mama yako wa kiroho, akawa kiongozi wako wa kiroho, mchungaji au padre, au hata mtu ambaye katika kanisani unampenda na unamhusudu, unasema nampenda fulani, ukaenda kwake atakuelekeza na kukuongoza vizuri katika maisha yako.
Mm. Yes, yes.
Cha tatu, kuwa na to do list, accountability partner na checklist.
Checklist. Mm.
Nikaielezea kwa kina. Tafuta maarifa. Maarifa unaweza kuyapata wapi? Video, internet, people, kwa maana ya watu.
Internet, peoples. Mhm.
Nasisitiza sana, acha kuwa na makuu, kuwa tayari kujifunza, jishushe, nyenyekea, utajifunza mengi.
Yes.
People ambao ni watu. Halafu tunakuja B, books, vitabu. Nianza na vipi? Anza na vyangu, utajifunza mengi.
Mm.
Ndio. Na mwisho kabisa audio, makala za sauti. Mwingine anasema sina hayo yote, sina za kununua vitabu. Sikiliza radio, kuna vipindi vingi vizuri.
Yeah, vizuri.
Tazama Tumaini TV, kuna vipindi vingi vizuri.
Mhm. Radio Tumaini, sikiliza, kuna vipindi vizuri.
Ndio, radio, kuna vipindi vingi vizuri.
Mm.
Cha mwisho, jifunze kutafakari siku yako imeendaje. Andika umefanikiwa. Andika asubuhi mpaka jioni siku yako imeendaje. Andika umefanikiwa wapi na umefanikiwaje.
Yeah.
Ili siku nyingine hali kama ile ikijirudia, ulikuwa unaenda ofisini alafu kwa mfano mimi labda interview hii nafanikiwa hata interview mpaka nikawa nashirikisha kile kitu kwamba nimemaliza chuo nikapata kazi. Ndio najua ni neema ya Mungu. Kuna watu ambao wako vizuri na pengine wanakosa kazi, lakini wakati fulani tunasema be so very good they can't ignore you.
Yeah. Yeah.
Kakaangu Kelvin Kibenje huwa na wao usemi, kuwa mzuri sana watu hawataweza kukupotezea, watasema tunamhitaji huyo kijana aje.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nasisitiza interview, nilikuja nikagundua kuna mambo ambayo nikiyafanya kwenye interview huwa nawafurahisha ile interviewing panel, na huwa ninarudia mambo yale yale, ninachokifanya tu ni kuboresha, na kila mara ninapata matokeo ambayo ninayatafuta. Yaani mimi nitakosa kazi sehemu kwa sababu hawana vacancy, hawana nafasi.
Mm. Nafasi.
Lakini sio kwamba wana nafasi afu wakashindwa kunichukua, kwa sababu nikizungumza, nikifungua tu kinywa changu nikazungumza, nikaweza mambo naweza kuwafanyia taasisi yao, wananipenda, wananichukua. Kwa hiyo huo ni msisitizo. Niligunduaje kusema naweza kugundua hiki nimefanya kwenye interview tena za kujitolea nyingine, naenda tu hata sina vigezo, bado niko chuo na wametangaza jina sema, naenda najitambulisha, naambia mimi sina vyeti wala nimekuja tu kushiriki. Naongea, napokosea nagundua hapa nimekosea hapa, mpaka nakuja kwanza interview zenyewe nikawa nimekwisha kuwa vizuri. Umekosea wapi? Mimi wakati nazaliwa nilizaliwa na changamoto nyingi sana za kiafya. Mojawapo ni tabia ya usahaulifu, na tutakuja kuzungumzia hata hii kwa sababu kuna watu wengi wamekuwa wakinitafuta, Modest, nina shida ya afya ya akili, nasahau vitu mpaka nilipoka funguo za nyumba nasahau. Nitakuja kulizungumza hilo. Lakini katika kupambana na madhaifu yangu haya, nikaanza kuandika hiki nimekikosea, ili nisikosee tena nifanye nini?
Nifanye nini?
Nikawa naboresha, naandika mbinu na naenda nazifanyia kazi, naenda nazifanyia kazi. Mwisho nikaweza kupata matokeo. Sasa kwa kumalizia kabisa kuhusu somo hili la tabia za mafanikio, napenda kumalizia na hii kauli ambayo ipo katika kitabu changu, utangulizi wa kitabu changu hiki cha kwanza.
Na muda si rafiki.
Ipo katika Kiingereza. Kuna watu wanasema the sky is the limit, kwamba sijui ni anga, sijui ni mbingu, kwamba ndio kikomo, kwamba usikate tamaa, wewe endelea tu kupambana, endelea kupambana, kuna mengi unaweza kuyafanikisha katika maisha. Yaani ni anga tu ndo ukomo. Lakini mimi nadiriki kusema kwamba even the sky is not the limit. Even the sky is not the limit. Unaweza toka toboa ukazidi hapo kwenye hiyo sky ukaenda sayari za mbali. Even the sky is not the limit. The real limit is your own satisfaction. Yaani kikomo chako ni kushiba kwako. Ukiamua kuridhika ukasema mimi nimeshiba maarifa, sitaki tena kujiboresha, ndio mwisho wako wa kukua, utaishia hapa.
Nimeshiba maarifa haya. Sitaki tena, ndo utafikia hapo.
Asante sana dada Anet.
Lakini ukiona kama vile maarifa bado unahitaji, utakuwa kama sponge, utaendelea kunyonya.
Utakuwa kama sponge na utakuwa mtu bora sana katika maisha na utayagusa maisha ya watu wengi.
Ndio sawa sawa
Asante sana dada Anet, asante sana Tumaini Media. Naamini kipindi hiki kimegusa, haikuwa kuhusu afya ya akili, lakini kliniki ya leo
kabisa. No, and naweza nikasema pia it's about afya ya akili kwa sababu tukiyazingatia haya, yani hizi tabia tano za kufikia mafanikio yanaboresha pia hata afya ya akili ya mtu.
Afya ya akili kabisa kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba haiko direct, yani moja kwa moja afya ya akili, lakini ukiyafuatisha haya yanaboresha pia afya yako ya akili.
Ndio.
Kwa hiyo bado hatuko mbali, yani bado tuko mule mule, na ndio maana kipindi kinaitwa Maisha Clinic, afya ya akili na mambo mengine kama hayo ya maisha binafsi na vitu vingine kama hivi. Asante sana Elton, tunakushukuru sana, na nashukuru sana pia kwa elimu hii ambayo umekuwa kuendelea kuitoa mahali hapa.
Asante sana dada Anet. Asante sana. Asante sana.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi cha Maisha Clinic kwa siku hii ya leo, na tumehitimisha kabisa mada yetu. Leo hatujaweka kiporo. Tabia tano zile za mafanikio, tabia tano za kufikia mafanikio, ambapo kwa juma lile lililopita tumepata kufahamu na juma hili pia tumemalizia kabisa. Kwa hiyo juma lijalo pia jiandae, tutakuwa tuna mada nyingine nzuri kabisa ambayo mwalimu wetu Modest hapa ametuandalia. Wewe kikubwa tu ni kwamba kila ikifika Jumanne 3:30 kaa tulia, ita ndugu jamaa pamoja na marafiki, kwa sababu kipindi hiki unajua hakibani, yani kwamba wewe usisikilize, wewe ni nini, familia mnaweza mkakaa mkajifunza vitu vingi. Kama wewe ni mwanafunzi pia naamini kuna kitu ambacho umejifunza, wewe ni mfanyakazi kuna kitu umejifunza, ni kijana, ni baba, ni mama, yani dada hapo nyumbani, kuna kitu naamini haujatoka bure, kuna kitu ambacho unakuwa unaendelea ukipata kupitia kipindi hiki cha Maisha Clinic. Katika mitandao ya kijamii pia huko tunapatikana, unaweza ukatufuatilia huko katika mitandao hiyo ya kijamii. Kwa Instagram utaandika maisha_clinic, lakini page yangu binafsi Anie Nyoni ni Instagram hiyo, Facebook Aneti Nyoni. Kadhalika pia na katika upande wa Tumaini Media, unaweza ukaandika Tumaini TV kakupeleka moja kwa moja hiyo ni YouTube sasa, kwa kuona vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinazalishwa hapa Tumaini TV, na Maisha Clinic na chenyewe pia kikiwepo hapo. Kwa hiyo unaweza kufuatilia series mbalimbali, vipindi vile ambavyo vimepita, walimu mbalimbali ambao tumekuwa nao hapa wakitufundisha masuala ya afya ya akili na masuala mengineyo. Pita huko utaweza kufahamu mengi zaidi. Lakini Elton anapatikana huko.
Napatikana zaidi Instagram ambapo natoa mafundisho kuhusiana na swala zima la ualimu kama mwalimu, vitabu na maendeleo binafsi na afya ya akili.
Ndio.
Jina nalotumia ni Elton Modest. Kama ilivyo majina yangu mawili, Elton Modest.
Elton Modest.
Andika Instagram Elton Modest, kuna vitu vingi utajifunza. Nilikuwa nawatania juzi wanachuo wenzangu, niliwauliza nimewatumia kitu fulani mmekifuata? Akasema nimesikiliza lakini sijakifanyia kazi. Nikamwambia umenifollow Instagram? Akasema sijakufollow. Nikamwambia unapitwa na mengi. Ule ni mgodi wa maarifa. Hata usikilize wiki hutayamaliza na utajifunza vitu vingi. Kwa hiyo Elton Modest.
Yeah.
Lakini kingine, elimu hii naitoa kwenye magrupu ya WhatsApp ambapo ninaomba mtu anitext kwa kunitumia message kwamba naomba uniadi kwenye group, aidha ni la afya ya akili au maendeleo binafsi, ambapo nitaweza kumuongeza kwenye hayo magrupu. Ataungana na familia yenye watu maelfu huko 2000 na kitu huko, ataweza kujifunza mengi.
Yeah.
Namba ya simu ya kutumia 07 47 083 084. Na nimekuwa na hii kampeni ya usijiue, usikate tamaa, nipo ili kukusaidia, ambapo ninatoa namba yangu ya simu na ninasisitiza kwamba kama umekata tamaa ya maisha, afya ya akili, umechanganyikiwa, hebu nitafute.
Yeah.
Kama upo Dar es Salaam nitaweza kukuunganisha na wataalamu wa hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini kama upo mkoani nitajitahidi kukuunganisha na private psychologists ambao ninawajua wamebobea na wanafanya kazi vizuri, na mimi mwenyewe wamewahi kunisaidia na ni marafiki zangu, kwa wakaweza kukusaidia.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo watu wasikate tamaa. Nasisitiza sasa, kitendo cha kutoa namba hivi kinakuwa na changamoto mwingine, unasema Mode, nimekupenda, yani inaonekana wewe ni mwanamke mzuri. Mimi ni mwanaume, nasisitiza ni mwanaume, na jitahidi kuitumia namba kwa faida.
Yeah, kwa faida namba inavyotoka hapa, yani lengo ni tunasaidiana, kusaidiana.
Kwa hiyo nasisitiza, ukipiga simu nikashindwa kupokea, acha ujumbe. Mara nyingi napenda mtu aniachie ujumbe kwa sababu nikija naupitia, nampigia au ninamjibu.
Ndio.
Asante sana dada Anet, utukufu kwa Mungu. Nimefurahia sana kipindi cha leo.
Amina. Amina. Asante sana Modest, Elton Modest. Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi kwa siku hii ya leo. Kama ambavyo Modest amezungumza hapa, pitia katika mitandao hiyo ya kijamii, pia kwa nambari ambayo ameitaja hapa. Unaweza kumtumia tu ujumbe kumwambia kuunge katika hayo magrupu yake. Kuna grupu la mambo ya afya ya akili na grupu lingine la maendeleo ya kwako wewe binafsi, kuna vitu unataka ujifunze katika maisha hivyo. Lakini pia kupitia mitandao ambayo tumeitaja hapa na nambari ambayo unaiona hapo chini ya runinga yako, hiyo nambari ambayo unaweza ukatuma ujumbe mfupi na ujumbe ambao kama una maoni ukatoa hapo, lakini pia kama una ushauri pia ukatoa hapo, kama una kitu maboresho fulani ambayo unataka uyaone katika kipindi hiki pia tunapokea yote kwa yote. Kikubwa ni kwamba tuendelee kukijenga kipindi hiki kiwe kipindi kikubwa zaidi, kwa sababu tumekuwa tukipata shuhuda nyingi namna ambavyo kipindi kinagusa maisha ya watu. Wakati mwingine Elton, tu nikwambie, unasimamishwa na watu wazima, yani wa baba wa mama, yani watu wazima, mtu anakusimamisha, nafuatilia kipindi, jamani, asante, kipindi kinanisaidia hivi na hivi. Yani unajua kuna wakati yani hadi unatamani hata kulia, mwisho wa siku namshukuru tu Mungu na Mungu asante, kumbe kipindi kinawafikia watu. Na wakati mwingine unapata feedback kutoka kwa watu, unaona kumbe kipindi kinafanya kitu kwenye maisha ya watu. Kwa kumbe tunagusa maisha ya watu kwa namna hii ambayo tunafanya.
Kabisa.
Kwa si bure, yani tunachokifanya hapa ni utume.
Ni huu nao ni utume.
Yes, huu ni utume. Si bure hiki ambacho tunakifanya mahali hapa. Naamini tutalipwa.
Amina.
Haya, mtazamaji, kwa heri, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa Television Tumaini. Ipe nafsi yako tumaini. Kwa heri kwa sasa.